Mambo vipi mdau wa Ink Media? Ijumaa nyingine kabisa tulivu ambapo tunakuwa tuna exclusive mbalimbali. Na hii leo tuna exclusive kutoka pale Konde Gang pamoja na Next Level Music. Hii ni baada ya Rayvanny kutoa nyimbo aliyomshirikisha Abby Chams inaitwa Stay, ikiwa na viewers 884,000 na ikiwa ni trending namba 7 huko YouTube. Huku Harmonize akiwa anatoa nyimbo na Killy ambayo inajulikana kama Ni Wewe, trending namba 3 YouTube, ambayo ina viewers milioni 1.1. Tunaona Rayvanny hapa ametangulia kutoa nyimbo lakini hazijafika kama za Harmonize aliyofanya na Killy. Unafikiri nyimbo ya Rayvanny aliyomshirikisha Abby Chams Stay ni kwamba haina maudhui mazuri ambayo imeweza kuvutia watazamaji kiasi kwamba Konde Gang wenyewe wakaweza kumpita, badala yake akawa namba 7 na huku Konde Gang wakawa namba 3. Lakini pia kitu kingine ambacho tumekiona kwenye video ya Ni Wewe ni style ya Harmonize amekuja nayo hii kama Michael Jackson, huko ameshake na amepata jina jipya ambalo linajulikana kama Harmonize Jackson. Kama unavyomjua Harmonize na ule ubonge, lakini amejaribu kuonyesha makeke yake kule kuonekana kwamba na yeye miondoko ya Michael Jackson anaiweza. Lakini kupitia ukurasa wake wa Instagram, Harmonize ameposti nyimbo yao ambayo yuko na Killy inayojulikana kama Ni Wewe, akisema siku zote inaaminigi wakati wa Mungu ni wakati sahihi sana. Ombi langu kwa mashabiki na wadau wa sanaa, huyu mwamba official Killy TZ ni kutazamwa jicho lingine haswa mwaka huu 2022. Tuseme inshallah, amin. Maana ndo ameanza hivi, alafu yajayo yanafurahisha. Mfukoni kwake kuna mabomu mazito mno. Happy 500,000 Ni Wewe official Killy TZ Fit Tembo, link kwenye bio yake. Konde Gang for you. Na hapa tunaona comments mbalimbali za wadau wakisema kwamba okay, kuna huyu I see the swag ameweka hashtag akaandika chi, afu akainua mikono na vi-emoji vya moto, yani inaonekana ni fire. Huyu hapa anaitwa Johnson anasema go Tembo. Wengine huyu hapa anasema anaitwa Osea wa Malengo, watajua hawajui mwaka huu. Wengine wanaitwa Zamaradi anasema msanii mfupi Tanzania nzima. Vipi maoni yako kuhusiana na hizi nyimbo mbili, ya kwake Killy akiwa pamoja na Harmonize ambayo inajulikana kama Ni Wewe, pamoja na Rayvanny akimshirikisha Abby Chams inajulikana kama Stay?